Njoo.
Alafu utashangaa kwa Diva anatulia sasa hivi.
Anatulia, wanaelewana.
Unajua mara nyingi sana mimi nimemfuatilia sana mtoto. Kwani mikono ya Diva ina kitu gani? Si umeona kamshika tu katulia.
Diva, hebu rudi kwanza.
Abe.
Wifi, mtoto analia, kwa nini usimnyonyeshe?
Si tulii mpaka anyonye.
Kwani mtoto si anatulia kwa kumnyonyesha na ziwa lako?
Namjua mwanangu, namjua.
Unamjua eh?
Twenzetu, achana na.
Aya, anakujua mwenye mtoto, nenda.
Ah, twende.
Da Mariamu, kwani imekuwaje dadangu?
Kaka, mtoto analia, wifi anaacha kumnyonyesha, anampa binti wa kazi kweli?
Sasa dadangu, unajua hao mabinti wa siku hizi hao kuna wengine hawezi kunyonyesha mbele za watu kama hivi.
Haya, tuache habari mbele za watu. Wewe kama wewe kaka, mkiwa huko ndani, mwawe kumuona wifi anachukua ziwa lake anamnyonyesha mtoto? Umekosa majibu eh? Kaa na mkeo.
Sasa dadangu, kwani
Hivi huu mpango tunaofanya, sipo siku nitakuja kumpoteza mwanangu. Naona kabisa naenda kumkosa mtoto wangu, au yote kwa sababu ya umaskini. Lakini licha ya yote ni kwa sababu ya yule mwanaume. Wanaume ndio wanatesa sana kwenye maisha yetu. Isingekuwa hivyo, tungeishi maisha ya amani. Hata kama tungekuwa tunakula mlo mmoja na mume wangu na mtoto wangu, tungeishi maisha ya amani na furaha. Lakini yote kwa sababu tu ya umaskini, kuhitaji mali, fedha, hadi leo nakuja kutokea mambo kama haya. Lakini hapana, sitakubali kumpoteza mtoto wangu. Hapa itabidi nifanye kitu. Dada! Dada! Lete tu nimbembeleze. Hivi jana mbona nimekuona unagombana mwenye nyumba? Chanzo nini hasa?
Yule bi mkubwa alinituma jana mikate. Sasa katika kwenda dukani kule ikapotea chenje yake, ndio hivyo alikuwa ananisema.
Hasa huyu baba mwenye nyumba upoje naye?
Mimi yule baba mwenye nyumba mimi aanza kunikutanisha naye Isa. Kwa Isa nilikuwa naishi naye kitaani. Sasa ndo mzee akatokea kumpenda Isa, alipompenda ndo akamleta hapa. Sasa kumleta hapa na yeye Isa ndo akaniombea na mimi nije kidogo. Ndo tupo naye hapa ndo tunaishi wote.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu mzee hana mtoto?
Ah, mtoto. Yaani kwa mtoto tungezungumzia mtoto sasa sijawahi kusikia. Labda ndo huyu ambaye amepatikana sasa hivi. Ila watoto wake wa kipindi hicho ndo sisi tu ndo ambaye mimi ndo najua. Ndo sisi tu Isa, ndo mimi na huyo mtoto wa sasa hivi labda.
Mimi nilifikiria kwamba Isa ni mwanae, maana naona wewe na Isa kazi zenu mnafanya tofauti. Wewe unafanya sana kazi, mwenzio afanye kazi. Nikajua bado ni mtoto wewe kwamba ni mfanyakazi ya.
Hapana, sio mfanya kazi, ila sema mimi napenda sana kujishughulisha. Na kingine mzee anampenda sana Isa. Na sio kwamba mimi ananichukia, hapana, ila mimi napenda sana kujishughulisha. Ndio maana utakuta nafanya kazi ndogo ndogo, labda kuchota maji, kumwagilia maua, hata muda mwingine unaweza ukanikuta naosha vyombo. Alafu na wewe vipi kuhusu yule mama ndugu yako au?
Ndugu yangu wewe acha tu. Ya Mungu mengi.
Ya Mungu mengi.
Tuyaache, siku nyingine tutaongea.
Ya Mungu mengi. Mbona unifurahisha sasa? Ya Mungu mengi kivipi yani?
Utanielewa tu taratibu.
Ila sema tuache yote. Ila kuwa na faidi.
Kwa nini unaongea hivyo?
Dada ulivyo mrembo sasa, yani ningekuwa na mimi mkubwa, si ningepita hata na wewe sasa.
Ah. Hapa tumekuja kufanya kazi. Tuangalie kilichotuleta.
Haya.
Diva. Diva.
Abe dada.
Kata ulishamnyonyesha mlete, babake anamtaka huko.
Sawa, nakuja naye.
Dede. Wewe sawa umetotola. Umtokea wapi vile?
Unataka kujua nini?
Sini nilikuwa nataka kupajua tu.
Niambie shida yako, sio nataka kujua kwetu, nataka kujua nini kujua kwetu. Wewe shida gani kwanza?
Hamna seti. Eti watu wanasema bibi. Mimi hapa mbaya eti.
Mbaya kivipi yani? Tuna huko tu safi. Duniani hapa hamna mtu mbaya, wote tuna sura nzuri. Una sura tu nzuri, upo safi.
Ni mzuri kaka kama wewe.
Inawezekana kama mimi au umenizidi au tukawa wote sawa.
Kukuku. Kukuku. Koko zaidi haiwezekani. Haiwezekani. Wewe mzuri sana.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Sema kaka kama kamekupenda.
Wewe tena nipende mimi.
Kazi umalaya tu ndio kilichokuleta hapa wewe. Eh? Hicho ndio kilichokuleta humu ndani. Umekuja kulinda, umekuja kufanya umalaya. Usinitolee mimacho. Umekuja kulinda, umekuja kufanya umalaya. Utampa nini wewe? Una hela.
Tata.
Unavomtongoza utampa nini?
Tata. Ndampa mimba.
Utampa mimba eh? Unaweza kuilea? Utamhudumia? Una hela kumhudumia huyu? Una hela kumtunza? Kwa mshahara gani? Kwa mshahara gani ambao wewe unaweza kumtunza Diva? Mm? Lione kwanza. Alokuambia usisome nani?
Sasa.
Sasa.
Sasa. Sasa bosi.
Aliyekuambia usisome wewe nani?
Lele. Lele.
Diva nenda nani? Achana naye chizi.
Likizo yenyewe umpeleka mbele.
Kwa hiyo ukipeleka likizo mbele, nikipeleka likizo mbele, wewe ndio unatongoza watu ndani.
Deva baadaye.
Kwa hiyo umeamua uje mtongoze ndani.
Baba.
Uko getini waone wanaopita.
Sasa.
Sasa.
Sema bosi.
Hebu nenda getini huko.
Wewe hata wewe mzuri.
Ah, kwa unatakaje?
Hata wewe baadaye nitaongea na wewe eti.
Jaribu uone. Nakwambia jaribu ndio utanijua mimi nani, yaani undani wangu utaujua.
Uzuri haitakiwi ukasirike hivyo.
Hebu nenda getini huko, kichaa wewe.
Jamani, kwanza mimi nafurahi kwa ujio wenu na nichukue nafasi hii kuutambulisha umati huu. Nitaanza na huyu aliyopo mbele yenu, ndiye mke wangu mzaa chema, anaitwa Skora. Na huyu anayefuata ni binti ambaye naishi naye hapa na ananisaidia shughuli ndogo ndogo hapa ndani. Anayefuata hapo ni shangazi yangu ambaye ni shangazi yake na Skora. Hali kadhalika yule pale anayefuata ni dada yangu, tunazaliwa pamoja, anaitwa Mariam. Nitakuja pale dada aliyevaa kofia ni rafiki yake na mke wangu Skora. Na yule dada mwisho aliyekaa pale anaitwa Amina, ni rafiki yake na mke wangu Skora pia. Huyu aliyekuwa jirani na dada yangu ni mwanangu wa pekee na ni mwanangu wa hiari, anaitwa Isa. Nipo naye hapa, tunaishi naye hapa. Kuna hawa kaka zangu wawili niliowaacha hapa, nadhani nitampa nafasi mke wangu achukue nafasi hiyo pia kuwatambulisha hao ili tuweze kufahamiana wote kwa pamoja.
Yule aliyevaa t-shirt ya light blue pale ni kaka yangu hapa mjini.
Naam,
Ndio. Pia yule aliyevaa miwani yule ni kaka yangu wa huko kijijini.
nafurahi kumfahamu.
Sasa sijajua kama shangazi pale ulimpa taarifa.
Mimi hata tujampa taarifa.
Basi itakuwa majirani wema.
Basi inapendeza. Nilisahau kule nyuma Pepe.
Na bosi.
Pepe ni mtu ambaye nipo naye hapa, ni mtu wa usalama kwangu. Nadhani wakati mnaingia pale getini mlikutana naye pale. Pepe, kwa nini usisogee na wewe ukajumuika kwenye hichi kikao?
Sasa hapo hakuna shida bibi. Na angalau sasa usalama getini na huku.
Uko sahihi, basi tutakuwakilisha pia. Jamani, lengo la hichi kikao na madhumuni ilikuwa niwaalikeni kama mlivyokubali ujio wenu. Lengo na madhumuni, mimi nilishawaiishi na mke wangu ambaye sasa hivi ni marehemu kabla ya kuishi na Skora. Lakini katika hayo maisha ambayo niliishi na mwenzangu sikuwahi kubahatika kabisa kumpata mtoto. Nilimwomba Mungu, nilimlilia Mwenyezi Mungu, Na hatimaye Mwenyezi Mungu akasikia kilio changu, akanigawia mke mwingine ambaye ni Skola. Na Skola ujio wake Mungu akanipa vitu viwili kwa wakati mmoja, akanipa Skola, akanipa na mtoto pia. Kwa hiyo lengo na madhumuni la hichi kikao, tutengeneze utaratibu au mpango wa jinsi gani tutaitengeneza sherehe ya kushangilia ujio wa mwanangu. Ndio lengo na madhumuni la kuwaombeni na nyinyi kukaribia katika huu mkusanyiko. Sijui mnalionaje wazo langu?
Kaka, samahani.
Naam.
Mimi kuna kitu kinaniumiza sana. Ila leo nataka niseme ukweli.
Diva, kamwangalia mtoto ndani atakuwa ameamka.
Hebu subiri kwanza. Akamwangalia mtoto huko ndani analia.
Waga anaamka kimya kimya yule.
Angekuwa analia sisi wote hapa tungesikia. Mwache kwanza aseme ukweli anachotaka kukisema.
Damariam, mimi sidhani kama kipo cha kumpinga mke wangu, mpenzi wangu Mkaliaini. Diva.
Abe.
Hebu simama nenda kamwangalie mtoto. Inawezekana kweli mtoto analia.
Kaka. Kaka. Utakuja kunikumbuka.
Dada Mariam, kwani kipi kibaya nilichokiongea hapa?
Si wameshaondoka wapi? Tuendelee na utaratibu.
Basi hapa nadhani tuendelee na kitu kingine ambacho kitafuata.
Samahani nini?
Father, hapo unaona kama watu tayari wameanza kutoka toka, kwa tusubiri kidogo warudi, afu ndio tutakuwa tunaendelea na kikao.
Uko sahihi mwanangu Isa, napaswa kuheshimu maamuzi yako. Jamani, nadhani tusubiriane hao waliotoka kwanza, wakirudi tuendelee na utaratibu mwingine.
Unataka kusema nini? Unataka kusema nini?
Dada, mimi hapa nataka niseme ukweli, nataka mtoto wangu, naona kabisa naenda kumpoteza mtoto wangu na sitakubali kumpoteza mtoto wangu.
Ukweli gani unataka kusema wewe? Si nimekupa kazi? Hii si ndo kazi? Si ndo kazi? Au unataka kujua upande wangu wa pili eh? Aha, wewe kumbe unijui. Nitakuua wewe. Yaani nitakuua.
Halo, kuna nini hapa? Mbona mkuja kusemezana?
Yanakuhusu? Yanakuhusu wewe? Yaani nishakulisha ugali sasa umeanza jeuri, si ndo manake?
Unanijua vizuri?
Nakujua ndio.
Rudini kwenye kikao.
We.
Utaujua upande wangu wa pili.
Ha? Hebu kwenda zako huko. Twende.
Mbona mmerudi wote kwa wakati mmoja? Kwani huyo mtoto ali?
Ali.
Kaka, si nilikwambia wewe kutaka kunisikiliza. Hebu angalia wanavyorudi sura zao zilivyowashuka. Haya, tuendelee na kikao.
Basi jamani, tusipoteze muda. Nadhani niingie kwenye ile point ambayo nilikuwa nimeianza na hii break ikawa imejitokeza ghafla. Lengo na madhumuni pia nilikuwa nataka niambatanishe katika hichi kikao kumuidhinisha ni nani atakuwa mrisi wa mali zangu.
Samahani kidogo mheshimiwa kwa kuingilia kikao.
Naam.
Lakini kuna machache nataka nizungumze.
Beka, hilo unalotaka kulichangia hapa ni lazima ulichangie sasa hivi kabla mimi sijamaliza pointi yangu?
Amna, mwache tu. Huyu ni kaka yangu, waga ananishauri vitu vya msingi sana. Mwache tu aongee.
Basi Beka, kuwa na amani, tuendelee hapo.
Asante. Mimi nimekuwa nikikufuatilia wewe mara kwa mara.
Samahani kaka.
Naam.
Ningekuwa naomba huyu umruhusu akae chini ili aongee akiwa amekaa.
Uko sahihi. Beka, hebu kaa basi, kuwa na amani kwa sababu lengo ni kujenga zaidi.
Asante.
Kuwa na amani, kaa.
Asante. Nimekuwa nikikufuatilia wewe mara kwa mara. Hapo mwanzo nilizani kuwa wewe ni Msomali. Kwa hiyo nilikuwa nakufuatilia ili niweze kugundua kama ni mhamiaji haramu au vipi.
Lakini nimekufuatilia baadaye nikagundua wewe ni Mtanzania harare kabisa. Lakini baada ya kuligundua hilo, kuna kitu kingine ambacho nilikiona pembeni, ikabidi niendelee kukifuatilia kuhusu huyu dada.
Nani Skola?
Yeye anajua ni sehemu ngapi tumekutana, mambo mangapi ameyafanya ambayo mimi nayajua.
Kwa hiyo muda wote ulikuwa unanifuatilia?
Ndo kazi yetu sisi kama jeshi la polisi. Mimi ni afisa wa jeshi la polisi na naomba tu nikuambie ukweli kwamba huyu dada si mtu mzuri kwa upande wako.
Beka.
We baba utakuwa umekula pitiku wewe.
Wewe si ukae kimya, mwache wewe amalizie kuongea. Kaa kimya.
Mheshimiwa, huyu mwanamke, huyu mtoto si wa kwake, na ungetaka kuyajua hayo ungemruhusu huyu binti aongee ukweli.
Baba sio kweli. Amekula pitiku huyu mchana huu. Yaani we pitiku unanisumbua huyu pitiku huyu. Sio kweli.
Ile mimba ambayo wewe ulimpatia huyu.
Ndio.
Huyu binti alishaitoa zamani. Alishaitoa zamani. Kwa hiyo huyo mtoto ni wa huyu.
Mtoto wa Diva?
Usinisikilize huyu baba. Huyu muongo huyu. Huyu muongo atakuwa amekula pitiku. Wala usinisikilize.
Nilikwambia kaka, utanikumbuka. Umeyaona haya sasa. Bora muda ule ungemwacha huyo binti aongee, tusingefika mbali. Baba endelea.
Kwa hiyo haya yote, hii mipango anapanga huyu akiwa geto na wenzake pamoja na kijijini kwa shangazi yake.
We baba wewe, wa kijijini kwangu unakujua wewe?
We mama wewe. Unanifahamu mimi? Unanifahamu mimi?
Utaniambia nini wewe?
Usichokijua na mimi askari.
Skola. Nini naye kinyamkela?
Usichokijua na mimi pia ni afisa wa jeshi la polisi.
Ngoja kwa nini?
Wewe kaa chini.
Na sisi kama ni jeshi la polisi, kazi yetu kulinda raia na mali zake. Hivyo basi, kulingana na haya yote walioyafanya, kuanzia muda huu wapo chini ya ulinzi.
Baby, wananisingizia mimi.
Usisikilize huyu baba.
Lakini wote tulikuwa tunadafu wote kwenye ushauri wao ulikuwepo.
Kaka, hili swala mimi nilishalijua toka muda mrefu, japokuwa nilikuwa sina uthibitisho.
Na
Sema wewe ulikuwa unipi mimi nafasi, ulikuwa unamtetea sana mkeo. Hata huyu Diva kuna siku aliwahi kuniambia anatamani, yani kuna kitu aniambie, ila sema mkeo alikuwa anambana sana huyu ili asinipe ukweli. Lakini tunamshukuru Mungu leo ukweli umebainika. Kwa mimi ninachokuomba, huyu binti tusimfukuze. Hebu tumwache kwanza, tuwe naye kwanza. Ili limeshatokea. Tunamshukuru Mungu, ukweli umejulikana kabla hujagawa huo urithi. Sidhani kwenye urithi hata kama mimi dada yako ungenikumbuka kwa jinsi yeye mke mtoto.
Damariam, kwa hili ambalo limejitokeza hapa, mimi sidhani kama kuna kitu chochote ambacho tutaweza kukaa hapa tukajadili na tukakijenga. Nilichukua naomba nipeni muda wa kutosha nikapumzike.
Haina shida, kapumzike kakaangu.
Afande! Afande! Subiri kidogo. Subiri.
Fungua geti. Mapepo nisaidie.
Usiolewe, umeona, umeona, usiolewe,
Afande. Sasa usimtoe kwanza. Adide. Anifukuze kabisa kaka kazi.
Mapepe nisaidie mimi, mapepe nisaidie mimi, naomba unisaidie.
Sasa siwezi utaniachisha kaka kazi wewe.
Hapa niachie.
Niache basi nikamwage mume wangu jamani.
Wewe bwana, hebu tembea wewe.
Sasa ulikuja na nywele hivyo wewe.
Twende.
Sasa asante. Unifukuze kazi mimi uliniajiri wewe. Kumbe majambazi bwana. Mimi nilikuwa sijui. Hii hapa mke wangu inamfaa hii.
Halo.
Halo, habari?
Salama.
Samani, nimeshasikia kila kitu. Nakuja kumchukua mwanangu.
Mwanao? We nani kwanza?